Zungumziaje mchezo na mashindano kiujumla?
Mchezo leo ulikuwa ni mgumu upande wetu sisi na kwao, yote ulikuwa mgumu kwa sababu wao walikuwa wanahitaji matokeo na sisi tunahitaji matokeo. Lakini pia kiujumla mashindano ni mazuri, yametupa funzo, kwani sisi ni bado ambao tumechipukia, tumepambana mpaka tumefikia hatua ya makundi. Tupo huko tukutana nao timu zingine ni timu ambayo niseme ni kubwa tofauti na sisi. Kwa hiyo tunashukuru tumepata kwa kitu ambacho tumekipata, tumepata mafunzo kutoka kwa timu kubwa ambazo tumekutana nazo.
Mechi tano ambazo mmecheza mmeshindwa kupata pointi. Mnadhani kipi ambacho kipo nyuma ya haya ambayo mmeyapata?
Tulitarajia tupate pointi lakini haikuwa bahati kwetu kuweza kupata pointi katika mechi hizi tano. Kwani sisi kila mechi tumeingia kupambana ili tuweze kupata pointi. Haikuwa bahati kwetu kupata pointi. Pia tunashukuru Mungu kwa yote.
Okay, mkononi kuna mchezo mmoja na huo hesabu zipoje, na mkiwa mnazungumza kiujumla wachezaji wao mnaambiana nini?
Si kila mechi tunaambiana tupambane tuweze kupata matokeo mazuri, lakini tunapoingia uwanjani mambo yanakuwa tofauti na sisi tulivyotarajia. Kwa hiyo inakuwa ni hali ya mchezo ambayo imekuwa imetokea hivyo, lakini sisi kama wachezaji tunakuwa haturidhishwi na matokeo ambayo tunayapata. Kwa kila mechi sisi tunaingia kwa kupambana ili kuweza kupata pointi, ila ndio hivyo, mipango haijakuwa vizuri.
Tukirudi na kwenye ligi nako umekuwa kuna ushindani mkubwa, nako hesabu nako zipoje?
Kwenye ligi kwa hatua tuliofikia, akili yetu sasa hivi tumeweka sana kwenye ligi, kwani huku tumeshapoteza, tumefungwa mechi 5 mfululizo, tumeshapoteza. Kwa hiyo sisi akili yetu sasa hivi tumerudisha katika ligi. Tutapambana kwenye ligi ili tuweze kufikia hatua ambayo imetusababisha sisi leo kuwepo hapa katika mashindano ya kimataifa.
Na ni nafasi ipi ambayo mnatarajia kumaliza kwenye ligi?
Si kwa mipango yetu tunatarajia kumaliza nafasi 4 za juu, tukikosa hata tatu, kwani nafasi ambayo imetusababisha sisi leo hii kuwepo katika haya mashindano. Kwa hiyo mipango yetu, plani zetu ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri, kwani bado tuna mechi nyingi, tuna mechi za viporo, tunapambana ili sote tuweze kupata matokeo, tuweze kukaa katika nafasi nzuri.
Mmefikiria kuhusu ubingwa wa ligi pamoja na shirikisho?
Shirikisho tumeshatoka, tuweze tukafikiria tu ubingwa wa shirikisho, kwani tumepoteza michezo yote. Kwenye ligi nafasi ni bado ipo. Pia tunaweza kusema pia na sisi tuna hamu na ubingwa, kwani ubingwa ni mtoto akipambana anaweza kupata ubingwa.
Pamoja sana.
Shukrani.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.